Tulikuwa tumefanya ufahamu ukeketaji awali, ukurasa wa 7 hapo hivi, 5 hadi 7. Uko hapo? 5 hadi 7 ulifanya awali wakati nilikuja nikakupa kazi. Ukeketaji ni nini? Nieleze tu kwa lugha ya kawaida. Ukeketaji, ama ndio mara ya kwanza kusikia? Ukeketaji ni nini?
Namna mtoto wa msichana anatahiriwa sehemu yake ya uzazi.
Yeah. Vizuri. Vizuri. Ni kupashwa tohara kwa mtoto msichana. Vizuri sana. Wasichana wanapaswa kupashwa tohara. La, kwa nini?
Itamharibia maisha.
Utamharibia maisha. Wewe utakubali ukeketwe? Kwa nini? Na unasikia wengine wanakeketwa?
Mwalimu, niko na swali. Saa kutahiriwa kwa wasichana huwa kunafanywa aje?
We. Unaona sehemu za siri, sehemu zako za siri. Sasa unaona mahali kwa Kiingereza unaitwa clitoris. Mtafunzwa ukiwa kidato cha 3. Utafunzwa sehemu hiyo yako ya siri yote itawekwa pale mbele na mwalimu wako wa biolojia. Na anafunza biolojia? Solomon. Huwa anafunza sasa hivi, anafunza kidato cha 3 kaskazini wasichana. Wewe unacheka tu, atakuwekea hapo mbele. Atakuonyesha zote. Hawaambii nyinyi ni watoto wake, hawaambii nyinyi ni wajukuu. Hawaambii. Atawaambia. Atakuwa anawafunza kila kitu, nyinyi ndio mtakuwa mnaona soni labda zitakuwa zishaisha. Sasa sehemu hiyo nimetaja ndio inakatwa. Inakatwa, na ikikatwa unajua ni vibaya kwa sababu inazuia unakosa uchu. Uchu. Unajua uchu ni nini? Ile kutamani, unaona ile kutamani mwanaume hiyo, hujafika huo umri. Ukiolewa unapaswa kuwa na hiyo. Sasa inasababisha na tunasema usikeketwe kwa sababu utafuja damu sana, unaweza kufuja damu hadi ufanye nini? Ufe. Pia mambo hayo ya kindoa ndoa utayafurahia kama umekatwa sehemu hizo, na pia si utasikia uchungu. Utasikia uchungu kwa sababu upelekwe hospitali kufanya mambo haya, na pia ikubaliki. Je, ukiona watu wanataka kukeketa utafanya nini? Na mamako yuko pale, utafanya nini? Utakimbia. Utakimbia uende wapi? Kwa chifu. Kwa chifu, kwa chifu. Chifu anapaswa kukusaidia. Au polisi, wapo kuna polisi pia, au kwa chifu kwa kusaidia. Upasi kukeketwa kabisa. Kwa hivyo kukeketwa, hata ukiona rafiki yako anataka kukeketwa unamwambia akatae. Unaelewa? Upasi kukeketwa. Hiyo ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Na je, unaona wale ambao ulikuwa unasoma nao darasa la 8, ukiona mmoja ameolewa sasa utafanya nini kama ameolewa? Utashangaa. Utashangaa. Na je, ukirudi nyuma, uko bado mdogo, hujatimia miaka 18, alafu ufike nyumbani upate watu ndio hao waambiwe harusi ni yako. Utafanya nini? Na ni wazazi wako, utaenda wapi? Kwa serikali. Vizuri, utaenda kwa serikali. Huwezi ukakubali. Ukipata sasa mtu mmoja hapo wa bodaboda amesema, oh, ni mkeo ndio huyu amekuja, shule imefika mwisho. Sasa unaona sasa kondoo ingia vizuri. Unapata kondoo ndio hao wamekuja kwenu na ng'ombe. Tele tele. Babako amefurahi kabisa. Mamako kwanza anakwambia, vua hizi sare za shule, anakuvalisha sare zingine, za kupendeza, amekununulia za pesa pesa, anakwambia, mume ndio huyu sasa tajiri. Tajiri sasa tajiri, anakwambia ni tajiri na ni mzee tu. Anakwambia unaona vile vitu ametuletea sasa, wewe utakuwa kwanza, wanakwambia utakuwa mkewe wa tatu. Si ndio? Unamwambia mambo ndio haya, utafanya nini? Mwenzangu hapa atanyamaza. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Damaris. Wewe utanyamaza tu, ngojee tufanye harusi. Tunakuulizia huku shule uko wapi? Kumbe ushafunga ndoa.
Utaweza ndoa? Wewe ni mdogo tu, nyinyi ni wadogo tu. Eh? Upaswi kukubali hizo ndoa za mapema, pia zimepitwa na wakati, kwa sababu lazima kwanza, si unajua ni haki yako kupata elimu, ni haki yako pia kulindwa hadi ufike miaka ngapi? 18. Na pia ni ndoa ni hiari, si lazima, kwa sababu hiyo ndoa ukiwa mdogo hivyo unalazimishwa, si ndio? Ni hiari, ni hiari. Kwa hivyo mambo haya yamepitwa na wakati. Tusome kwa pamoja, mama na baba.
Mama na baba walinikosea. Niliwaenzi wavyele wangu kama mboni ya jicho. Nilitaka nisome hadi kitengo cha juu zaidi cha elimu ili baadaye nije niwafae kwa hali na mali. Lakini waliamua kunitilia kitumbua changu mchanga. Kila ninapokumbuka tukio hilo, machozi hunitoka njia mbili mbili. Sasa sili na silali, nikiyafikiria masaibu walionisababishia. Nilikuwa kijana msichana mwenye haiba na urembo wa ulingo. Nilipokuwa nainukia kwetu kijijini, nilikuwa simulizi kwa wanafunzi wote. Darasani nilitambulika kwa umahiri wangu masomoni. Hakuna mwanafunzi, si mvulana, si msichana, aliyenishinda katika somo lolote. Kiingereza kwangu kilikuwa maji, Kiswahili boga na hisabati mteremko. Hebu niambie, nani angethubutu kunishinda? Angeshindaje? Mtu angenishindaje msichana mwenye rundo la vipaji na uelewa wa kina? Si ajabu hata wakati vipengee fulani vya masomo vilipomtatanisha mwalimu alinitegemea mimi kumtatulia. Mwalimu alitegemea seuze wanafunzi wenzangu. Walimu wangu walikuwa na matumaini makubwa kwamba ningefuzu mtihani wa kitaifa wa shule za msingi kwa kukomoa karibu alama zote. Matumaini haya yote yaligonga mwamba. Basi siku hiyo bado ninaikumbuka dhahiri shahiri. Tulifunga shule kwa likizo ya Disemba. Nilifurahi si haba kupata pumziko baada ya kazi nyingi za darasa la saba. Nilitarajia mwakani kujiunga na darasa la nane ambalo ndilo lililokuwa mkondo wangu wa mwisho katika kisomo cha shule ya msingi. Kama ilivyokuwa kawaida nyumbani kwetu, kulikuwa na wageni tele. Miongoni mwao walikuwepo nyanya na shangazi zangu kadha. Ziara zao kwetu zilikuwa za kawaida, wala sikutuhumu chochote katika ziara hiyo yao. Nilifurahi kutangamana nao na kusikiliza ushauri wao juu ya maisha na hasa maisha ya mtoto msichana. Walisema mengi kuhusu kudumisha heshima na kuzingatia ada na mila za watu wa kwetu. Nilielewa fika kwamba mwacha mila ni mtumwa. Sikujua kwamba hatimaye mila hizi zingenipeleka pabaya. Sikuwa na siri ya nyanya. Aliniuliza ni nini msichana anapokuwa mwanamke. Nikamwambia wakati avunjapo ungo. Lo, mjukuu wangu we, nyanya alimaka. Kumbe wewe msungo hujui lolote. Nilimuuliza nyanya msungo ni mtu gani? Akaniambia ni msichana ambaye hajapitia unyangoni. Nilikereketwa mami na kauli ya nyanya ya kuniita msungo. Kamwe sikujua kwamba kero zaidi zilikuwa zikinisubiri. Unyangoni wa aliendelea nyanya kuchongoa, ndiko wasichana Kuwa wanawake watu wazima. Wanafunzwa juu ya miili yao na mabadiliko ya kimaumbile yanayowapata. Wanafunzwa jinsi ya kuwatunza waume zao. Ilimradi huko ni chuo kikuu cha wasichana. Wakifunzwa, wanakuwa wanawake hasa. Wanatoka katika usomi. Mimi sitaki kwenda kwenye chuo kikuu kama hicho, nilimwambia nyanya. Ninataka kusoma katika chuo kikuu cha kisasa. Nisome hadi nipate shahada ya uzamili au hata ya uzamivu. Nataka kuwa wakili wa masuala ya kina mama na watoto wasichana. Hata ukisoma mpaka wapi, kama wewe ni msichana uliyekimbia mila zenu, utakuwa si chochote si lolote, alisisitiza bibi. Labda utakuwa kama kuku asiyekuwa na kichwa. Aidha, kuna faida gani kwa msichana kusoma? Msichana bora ajue kaida za kutunza mumewe na watoto basi. Jioni hiyo nyanya alimwita mama na baba na kuwaambia ilikuwa lazima nifanywe mwanamke nipende nisipende. Na walaumu wazazi wangu kwani waliridhia matakwa ya nyanya. Nakumbuka jinsi mama na shangazi zangu walivyoning'ang'ania wakanikamata, wakanivua nguo. Nilipiga mayowe lakini yalikuwa kama maji ya moto yasiyoweza kuchoma nyumba. Hakuna aliyesikia kilio changu. Gariba akaniinamia na kunikata kwa kitu chenye makali kama kijembe. Nikahisi uchungu mkali sana kuliko nilivyowahi kuhisi maishani mwangu. Nililia we, lakini asikie nani? Damu ilinitoka michirizi na michirizi. Nilikuwa karibu nife. Nililazwa hospitalini kwa siku kadhaa. Hata hivyo, hatimaye nilipata afueni. Nilirejea nyumbani nikiwa tayari kuwasamehe wazazi wangu kwa kero walionifanyia. Nilikuwa radhi kusamehe ingawa siwezi kusahau, lakini mtu hajui aendako, hujua atokako. Pindi nilipofika nyumbani, niliozwa kwa jizee la miaka 70 lililonuka kama beberu. Wewe unaweza kusamehe mambo kama hayo? Sasa niko kwa lile jizee sifurukuti. Ninataka msaada wa serikali. Ninataka msaada. Kwa nini wazazi wangu wanaruhusiwa kunihiki haki kiasi hiki?
Vizuri. Kwa hivyo tuangalie ufahamu, tusaishe. Ipe taarifa hii kichwa kingine. Nyosha mkono uniambie umeipa kichwa kipi. Naam.
Haki za watoto.
Ha?
Haki za watoto.
Vizuri, haki za watoto hapo umepata. Vizuri. Unaweza pia kuwa umeandika ukeketaji wa wasichana.
Lakini imeandikwa haki za wasichana.
Sawa, ni sawa. Haki za wasichana imekubali. Ukeketaji wa wasichana nimekubali. Tatizo sugu la kukeketwa kwa wasichana ni sawa. Ukiukaji wa haki za watoto ni sawa. Udhalimu ni sawa. Si ni mateso? Swali, taarifa hii inazungumzia nini? Inazungumzia nini? Naam.
Ukeketaji wa wanawake.
Ukeketaji wa wasichana vizuri. Nini tena? Si ndio tumesema tu ni kuhusu tu ukeketo, ukiukaji bado wa haki za watoto. Unaweza sema tatizo kubwa la kukeketwa kwa wasichana, pia udhalimu. Tatu, Msimulizi anaweza kusaidiwa vipi? Aha.
Anahitaji kwenda kupata msaada kwa serikali.
Vizuri sana. Anahitaji kwenda kupata usaidizi kwa serikali au naam,
Apelekwe shuleni.
apelekwe shuleni vizuri, arudishwe shule vizuri. Aha. Atolewe katika ndoa, si ndio? Anapaswa kubatilishwa kwa ile ndoa yake na mzee na arejeshwe shuleni. Na pia anapaswa kulindwa kutokana na wazazi wake na ukoo wao, si alindwe. Kwa hivyo atolewe huko. Na hata hivi sasa wale watu wa kwao wanapaswa kupelekwa wapi? Korokoroni. Wanapaswa kushtakiwa kwa sababu walifanya makosa. 4, taja desturi tatu za jamii yako ambazo zimepitwa na wakati. Desturi ambazo zimepitwa na wakati: ukeketaji, ndoa za mapema, kuozwa mapema pia kumepitwa na wakati.
Ukeketaji.
Jambo jingine, naam, kutopewa elimu vizuri, kutopewa elimu kwa jinsia ya kike au kuachishwa elimu mapema.
Kutopewa elimu.
Unaachishwa darasa la pili au la nane, inalingana, la nne, na kuozwa. Haya. Vyuo vikuu hutoa aina mbalimbali za shahada. Eleza maana ya shahada zifuatazo kama zilivyotumiwa katika kifungu. Uzamifu ni PhD, uzamili ni masters. Umeandika uzamifu ni shahada gani? Ya ngazi za juu zaidi. Umepata. Na uzamili ni degree ya pili. Umeandika nini? Umepata. Ndio hiyo. Si ni degree ya pili inaitwa masters. Eleza maana ya misemo ifuatayo kama ilivyotumika kwenye ufahamu. Kufaa kwa hali na mali ni kusaidia kwa kila njia.
Kwa lazima.
Vizuri. Kusaidia kwa kila njia. Kitia kitumbua mchanga. Kutia kitumbua mchanga. Naam.
Kukosa kufaulu.
Au kuharibu mambo, kuharibu mambo, kuharibu mambo. Kugonga mwamba. Naam, vizuri kabisa.
Kushindwa.
Kushindwa. Kushindwa. Dani, pata afueni. Nyosha mkono yule ambaye hajazungumza, umezungumza. Naam. Pata afueni.
Kurudi kwa hali yako ya kawaida.
Ni pale unapata nafuu, unarudi hali ya kawaida, sawa kabisa. Unasema unapata shufaa. Hiyo inafaa kabisa. Kisha umeambiwa andika methali moja iliyotumika katika kifungu na ueleze maana yake. Methali gani?
Mwacha mila ni mtumwa.
Vizuri, iko pale. Umeandika maana yake ni nini?
Mwenye kupuuza utamaduni wa kwao ni kama mtumwa ambaye hana kwao na ambaye hutumikia wageni na kufuata desturi zao asizozijua.
Vizuri. Haya, mtu hajui aendako, hujua atokako, pia imeandikwa pale. Yaani unajua tu yale ambayo umepitia, hujui yale bado yako njiani yanakuja. Eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika kifungu. Beberu. Naam. Vizuri. Mbuzi ndume. Gariba. Yule ambaye hajazungumza. Aha.
Mtu anayefanya kazi ya kutahiri wasichana katika jamii.
Vizuri, anayetayarisha wasichana. Kitembo ni kiwango. Na ulikuwa unataka kusema ni kiwango?
Kiwango au kiasi fulani.
Vizuri, kiasi fulani. Kokonoa. Aha.
Ondoa kila kitu.
Ni kuondoa kila kitu au kukwangua kabisa. Sifurukuti, sifurukuti, sifurukuti. Naam.
Hali ya kutamka kitu.
Siwezi kujiondoa. Siwezi kugagaa kwa sababu nabanwa. 9. Taja haki tatu za watoto. Nyosha mkono. Haki za watoto.
Malazi bora.
Malezi bora, elimu, makao, mavazi.
Makao.
Aha. Watoto wana wajibu gani kwa wazazi? Wanapaswa kuwatii na kuwaheshimu, kuwastahi. Pia wajibu wao kwa walimu ni kuwaheshimu na kuwatii walimu. Shule Ni kuheshimu mamlaka ya shule na pia kuheshimu zile sheria za shule. Na unazitii, unatii kanuni za shule. Serikali ni unaheshimu mamlaka ya serikali na pia unatii sheria ambazo zimeundwa za serikali. Zile sheria za serikali pia unazitii.